A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu yangu Muislam, tulitaja katika vikao vilivyopita au kikao kilichopita mbili katika miongoni mwa adabu za dua. Kabla kusoma dua, kuna vitu ambavyo kwamba ni sunna wewe kuvifanya. Ama kingine ambacho kwamba ni muhimu sana wakati ambao kwamba wewe unaposoma dua yako, albasmala, yani kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim, kuhakikisha baada ya kuhakikisha uko tahara, unaingia msikitini, unataka kusoma ile dua yako, ni vizuri kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu mpaka mwisho. Imepokewa kwa dua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema kwamba la yuraddu duaun, yani hairudishwi dua aina yote ile. La yuraddu dua, hairudishwi dua. Dua gani? Awwaluhu bismillahir rahmanir rahim, dua ambayo kwamba huyo mja anamwomba Mwenyezi Mungu, lakini dua yenyewe inaanzwa na nini? Bismillahir rahmanir rahim. Hiyo dua haiwi ni yenye kurudishwa, bali Mwenyezi Mungu anaitakabali. Ya nne ambayo kwamba inafaa mtu kuitenda na kuifanya kabla dua ni athanaa ala Allah, yani athanaa ala Allah, kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutoka kwa Amirul Mu'minin, yani kutoka kwa Imam Ali alayhi salam, kuna dua aliyosoma au kuna sehemu ambayo kwamba alikuwa anamhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisoma haya akisema, alhamdulillahi alladhi ja'ala alhamda miftahan lidhikrihi wa sababan lilmazidi min fadlihi. Hiyo ni himdi ambayo kwamba pia unaweza isoma wakati ambao kwamba unapoanza dua yako. Ama kutoka kwa Imam Sadiq alayhi salam anasema kwamba idha talaba ahadukumul hajata, atakapotaka yoyote kwenu haja au atakuwa ni mwenye kutaka haja yote kwenu nyinyi, falyuthni, basi na amsifu, falyuthni ala rabbihi, basi na amsifu Mola wake. Alhamdulillah, unampatia sifa Arrahmani Arrahim mpaka mwisho. Hizo sifa ni za kumtaarifu au ni za kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe hauko kwa mtu wa kawaida. Ndio anasema falyuthni ala rabbihi waliyamdaha, amsifu Mola wake au amsifu Mola wake, waliyamdaha, na awe ni mwenye kumpatia sifa aina yoyote ile. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kabla hujasoma dua yako, jaribu sana tena sana msifu Mola wako, mpatie Mola wako sifa, mpatie Mola wako sifa Dhul Jalali wal Ikram, Dhul Quwwati Matin, mpaka mwisho wa sifa zake. Nakumbuka Mwenyezi Mungu akisema walillahi al-asmaul husna. Kwa hivyo Ni muhimu sana mandugu zangu, wakati ambapo kwamba unapotaka kusoma dua yoyote ile, himidi Mola wako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.